Heshima kubwa sana kwangu na kina shirika pia la Amref Health Africa Tanzania kushiriki nanyi katika siku hii ambayo tumeisubiri kwa muda almost a year, kuzindua mradi huu rasmi. Hii ni kurasimisha, lakini mradi ushaanza kufanya kazi katika mkoa huu wa Mara. Tunapenda kipekee kushukuru Wizara ya Afya kututambua na kupitisha suggestion ya CDC kwamba wafanye kazi na Amref, lakini pia na TAMISEMI kwa juhudi kubwa zinazofanywa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kupambana dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Labda kwa kifupi tu, shirika la Amref Health Africa ni shirika la Kiafrika na linatekeleza kazi zake hapa Tanzania. Tumekuwa rasmi Tanzania toka mwaka 1987 na ambapo tunalenga kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya, sio bora huduma, lakini ubora bora za afya kwa jamii, lakini kwa kushirikiana na serikali kupitia timu za afya za mikoani, wilayani mpaka ngazi ya jamii. Na tunasema tuna dira. Dira yetu ni kwamba mabadiliko chanya ya kudumu katika afya, kwa wazungu wanasema lasting health change. Lakini katika mission yetu tunaangalia kufikisha huduma za afya endelevu kwa jamii kupitia wadau wa afya na wahudumu wa afya, la pia uwepo wa hizo afya katika ngazi zote, hasa kwa kina mama na watoto, na kwa kupitia hao tunafikia jamii nzima. Pamoja na kuwepo kwa huduma, kuwe na uendelevu, lakini pia uwekezaji katika sekta ya afya kwa maana ya budget na hata wahudumu wa afya na miundombinu yote inayohitajika katika sekta ya afya. Huu mradi wa afya kamilifu, ndugu mgeni rasmi, umeshaelezewa, ni wa miaka 5 ambapo tulianzia Tanga na kwa hapa tulikuja mwaka 2021, ambao mwaka kesho 23 tutakuwa tumefikisha miaka miwili ile rasmi ya kukamilisha mradi hapa kwa kushirikiana na wadau wetu UMB na taasisi ya mawasiliano TCDC na sasa muongezeka Afya Plus. Itakuwa imetimia miaka 5, hakika kama mwenzangu ameshatangulia, tunategemea kuendeleza ule mshale uweze kwenda juu. Afya kamilifu katika afua za VVU na ukimwi katika mikoa hii mitatu ya bara, Mara, Tanga na Simiyu, lakini pia na Zanzibar, Unguja na Pemba, inatarajiwa ikifika mwaka kesho Septemba 2023 tumefikia watu 166,767 na katika mikoa yote hiyo. Na mpaka sasa tunavyoongea na wewe tumefikia wa VVU 154,250, na katika hao 100% wako katika tiba, ambao tunashukuru sana, tunapongeza wote waliofikiwa tayari wako kwenye tiba, na 98%, 98% wameshafubaza VVU. Sasa hii wale ambao bado hawajafikiwa, ina maana na wenyewe watafaidika hivyo hivyo kwamba 98% na kupitiza mpaka hata 100 unaweza kufubaza VVU. Afua za afya kamilifu ziko jumla ya vituo vya afya 275 ikiwepo bara, lakini vituo 11 Zanzibar. Na imeweza kutoa ajira, tumesikia ajira za hapa 568, lakini kwa Tanzania nzima tumeweza kutoa ajira kupitia huu mradi 1300. Hiyo sio namba ndogo, tumechangia katika kuongeza watumishi wa afya kupitia huu mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana CDC kwa kutupa nafasi hiyo kuweza kuongeza watoa huduma katika nchi hii. Na kwa mkoa wa Mara 568 ni kama 43% ya wote. Hii ni idadi kubwa, tunashukuru sana. Imefikia kada mbalimbali wakiwemo wahudumu ngazi ya jamii na hata lay counselors, wafamasia na lab technicians, data clerks, social workers, radiographers, lakini clinical officers pia na manesi na madaktari wote wamefaidika na mradi huu kupitia mradi huu kupata ajira katika vituo hivyo. Kwa mwaka huu wa sasa tumeshazungumza habari ya kusaini mkataba. Ndugu mgeni rasmi Dr. Haule, tunataka kuambia kwamba kwa mkoa huu wa Mara tumeweza kusaini jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.2, bilioni 5.2 kupitia ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Na pia tumepitia ofisi hiyo, lakini timu za usaidizi za afya za mkoa na za halmashauri zote na hospitali zote za mashirika na hospitali teule za Bunda, Shirati, Nyerere na hospitali ya Kibara na Kaoki, Coptic na Harao. Kwa hizo fedha zote ziko meant kusaidia katika mfumo mzima ambao nimeutaja kwa mkoa mzima. Na mchanganyiko wa ufadhili uko kwamba bilioni 1.2 ni kwa ajili ya mishahara ya hao watumishi tuliowataja ambao wanalipwa kupitia halmashauri zako, na milioni 656 ni posho za kila mwezi kwa hudumu mbalimbali wa vituoni, na milioni 710 kwenda moja kwa moja kwenye akaunti za mkoa, halmashauri na hospitali binafsi kwa ajili ya usimamizi wa huduma na kusaidia shughuli za kiofisi. Na hapo hapo kuna bilioni 2.8 zinazolipwa moja kwa moja kwa Amref kwa ajili ya wanufaika wanaoendesha huduma mbalimbali ikiwepo mafunzo, ununuzi wa vifaa na usafiri na kadhalika. Kwa napenda tuwapongeze sana shirika la CDC kwa kuamini Amref lakini na mkoa wa Mara kutumia hizi fedha kufikia malengo ya mradi. Mradi wa afya kamilifu unalenga kutekeleza hizo afua ambazo zilitajwa. Nafikiri tunafahamu malengo ya 95 95 95 ya kudhibiti ukimwi hapa nchini, kwamba asilimia 95 ya wale wanaoishi na virusi vya ukimwi lakini hawajulikani waweze kutambulika, na asilimia 95 ya hao waliokwishatambulika waingie kwenye tiba, na asilimia 95 walioingia kwenye tiba waweze kufubaza VVU. Haya ndio malengo kwa lugha nyepesi, kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunavuka angalau tunapokuwa tunachangia katika malengo ya kitaifa, lakini pia ni malengo ya kidunia, kwamba tuweze kuhakikisha kila mtu anayestahili tiba yuko kwenye tiba na amefubaza. Tunajua kuna changamoto zake, na hayo ndio maana tuko hapa kusaidia. Na niseme katika hizo milioni 710 zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti za mkoa, nafikiri hizo nishaelezea. Na tunafanya yote haya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, lakini na TAMISEMI za bara na visiwani. Na mradi huu kama mlikushasikia ni CDC wameweza kutufadhili kwa kiasi hicho. Sasa kwa nini Amref imekuja? Maana anyway serikali inafanya kazi, wadau, watu wengine wapo, lakini lengo la mradi ni kuongeza kasi na jitihada za utoaji huduma hizi. Kwa unaweza kwenda ile kawaida business as usual, lakini mradi huu maana yake ni kuongeza kasi, tufikishe mahali ambako sasa serikali inaweza ikaendelea ifikapo 2030. Mradi huu unalenga kuhakikisha kwamba wote wanaenda katika spidi hiyo katika ngazi zote. Kwa hiyo kwa kufanya hivi na kwa kushirikiana na mkoa, na tumeshasema ajira hizo katika mkoa huu ni 568 katika vituo 90 vinafaidika na huu mradi. Najua na vituo zaidi ya hivyo, lakini unapofanya vile 90 tayari ni chachu kwa vituo vingine, kwa sababu watakuwa wanajifunza kutokana na vituo hivi ambavyo tumevichagua. Katika vituo vya afya 325, 156 vinatoa huduma za VVU, na hivi 90 kati ya hivyo ndio vinahudumiwa na huu mradi ambao ni asilimia 80 ya wanaoishi na virusi katika mkoa huu. Toka shirika la Amref limeanza mwaka huu, mwaka jana, huduma project hii mwaka jana, idadi ya ambao wako kwenye VVU ni imeongezeka kwa asilimia 4.9, sawa na ongezeko ya watu 2560. Matokeo mengine ni kwamba mradi umeendeleza zoezi la uchukuaji sampuli za damu za kupima VVU mwilini, kiwango cha VVU mwilini na usafirishaji kwenye maabara ambazo tunazitumia katika kanda hii ikiwepo Bugando na Tabora, na vituo vyote 156 vikiwa pamoja vimenufaika na huu ufadhili. Pia kwa kuongezea VVU na ukimwi, tumejua janga lilotupata la Uviko 19. Kwa hiyo tunatoa pia usaidizi au facilitation kuhakikisha kwamba chanjo ya Uviko 19 inawezapatikana chini ya ushirikiano wa serikali lakini na shirika la Amref, na hadi sasa asilimia 92 ya wale wanaoishi na virusi vya ukimwi wameweza kupata chanjo, na kupongeza sana kiongozi wa mkoa. Na katika wale watumishi tunaofanya nao kazi chini ya ufadhili wa CDC, asilimia 85 wameweza kupata chanjo, na wote hao katika vituo hivyo 156 vinavyofaidika na ufadhili huu. Ndugu mgeni rasmi, niseme hizo asilimia ni nzuri sana. Tunatamani hata katika ngazi ya wananchi tuweze kufikia hizo asilimia za juu kama ambavyo zimefikia katika hao ambao tumewataja. Tunajua katika asilimia ya wananchi, na mganga mkuu atathibitisha, Tuna taarifa kwamba ni asilimia 14.3 ya wananchi wenye vigezo vya kupata chanjo hii wamekamilisha dozi zao. Afua nyingine, ndugu mgeni rasmi, ambayo imeongezeka ni ya tohara ya wanaume ambao wana vigezo katika vituo vya afya vya mkoa. Na pia tumeweza kuwa na huduma za mkoba kwa maana kuwafikia kwenye jamii huko walipo. Kwa tangu tumeanza Oktoba mwaka jana, tayari wanaume 17,764 ambao ni zaidi ya asilimia 85 ya malengo wameweza kufikiwa kwa tohara hii katika miezi 6 ya mwanzo. Na wapongeza sana mkoa kwa ushirikiano ambao umeutoa. Na pia kuanzia mwezi wa 6 tutaongeza vituo vingine ikiwepo Rorya, Tarime TC na Serengeti katika swala hili la tohara za wanaume. Tunatambua hali ya maambukizo ya VVU katika mkoa huo, ndugu mgeni rasmi, ni asilimia 3.6 ambao ni kama watu 4 katika kila watu 100. Bado ni watu 4 ukizidisha na population iliyoko katika kila watu 100 sio idadi ndogo. Hali ya maambukizi inatofautiana katika halmashauri za mkoa kwa taarifa ambazo tunazo, na tunatambua kwamba Rorya ikiwa na wastani wa juu wa asilimia 6.2. Niseme haya yote yamewezekana kwa ajili ya mashirikiano ya mkoa na uongozi wa katika halmashauri, na sisi kama Amref tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano huo. Kwa hiyo mwisho kabisa, napenda kushukuru tena ndugu mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi. Tunajua kwamba hata mkuu wa mkoa alishaahidi na alitamani kuwepo. Tunafahamu hata rasi alishaahidi akatamani kuwepo, na kutokana na majukumu mengine ambayo yote yana umuhimu, tunashukuru sana umekubali kuchukua mzigo huu na ukawa mgeni rasmi wetu leo. Dr. Haule, tunakushukuru sana. Na tunashukuru pia shirika la CDC kwa kukubali kuja, maana wako hapa wakiongozwa na Dr. Eva Matiko. Tunafurahi sana, na zaidi mimi nafurahi zaidi kwa sababu Dr. Eva Matiko nilifanya naye kazi Amref. Kwa hiyo ni zao la Amref, ameingia CDC. Lakini pia sasa ni kiongozi wangu. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuwa na wewe katika mradi huu na pia kuchukua jukumu la kumwakilisha Dr. Mahesh. Ufikishie salamu zetu. Tunashukuru sana kuhakikisha kwamba uwepo wake unasikika. Tunapenda kuhakikisha kuwa tutaendelea kuwa bega kwa bega katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi katika nchi, lakini hata katika mkoa huu kadri ambapo tutapata nafasi na katika kufikia malengo yote yanayotarajiwa. Nikuombe ndugu mgeni rasmi, kwa sauti yako na kwa nguvu yako, nina hakika utaweka chachu ya kuhakikisha tunafikia asilimia 95, 95, 95 za malengo ya ukimwi na virusi vya ukimwi ifikapo 2030. Lakini wewe usingoje 2030. Ikiwezekana mwaka kesho tunapoanza kuzungumzia tena taarifa hizi tuwe tumevuka haya malengo ambayo tayari tumeshavuka, lakini ile 95 ya kwanza ndio yenye changamoto ya kupata wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi lakini hawajagundulika na hawajaingia kwenye tiba. Tunaomba tusaidie sana katika kutoa rai na wito katika kuhimiza watu kujua hali zao. Yaani mtu unapojua jina lako ujue pia na hali yako. Yaani wewe tu kwamba mimi Florence Temu ninajijua niko vipi. Kwa kila mtu aishi kwa kujua hali yake ya maambukizi. Pia tunapenda kukuomba utusaidie sana katika kufikia malengo ya chanjo ya Uviko 19, kwamba angalau tufikie asilimia 100 ya malengo ambayo yamepangwa by June tuwe tumeshafikia. Tunaamini kwa juhudi za mkoa na uongozi, kwa nguvu tunayoiona hapa katika halmashauri zote na za mkoa, hiyo lengo itafikiwa. Na pia katika huduma la tohara sina wasiwasi, naona tunaenda vizuri, naamini tutaendelea kusustain hiyo momentum. Katika kutimiza yote haya, lazima takwimu ziongee. Kwa ombi langu lingine ni kwenye takwimu, kwamba tunajua kwamba kuna takwimu nyingine zinakuwa zinajazwa kama alivyoongea Dr. Edwin, ni real time, yani unapopata hapo hapo unajaza. Lakini tuna changamoto mara nyingine tunakuwa na backlog, kwamba mlundikano wa takwimu. Tunaomba tutumie mbinu zozote, na sisi kama Amref tuko tayari kushirikiana na ofisi yako na uongozi wa halmashauri tupate mbinu za kuhakikisha kwamba takwimu zinajaza siku hiyo hiyo, tuondokane kabisa na swala la backlog.
Na wasilisha salamu nyingi kutoka kwa mkurugenzi wa CDC Dr. Mahesh Swaminathan. Alipenda sana kuwepo kwenye tukio hili muhimu.
La uzinduzi rasmi wa mradi huu wa afya kamilifu chini ya Amref, lakini bahati mbaya hakuweza kuwepo, kwa hiyo ninamwakilisha leo. CDC ni kifupi cha Centers for Disease Control and Prevention. Ni taasisi ya serikali ya Marekani ambayo ipo hapa nchini chini ya ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo ni serikali ya Marekani kupitia CDC inafadhili shirika la Amref Health Africa nchini Tanzania ambayo ndio inatekeleza mradi huu wa afya kamilifu. Mradi huu unashirikiana na Wizara ya Afya pamoja na mikoa kama ambavyo tumeelezewa kutekeleza miradi muhimu ya kuharakisha nchi kuweza kufikia malengo ya 95 95 95 katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi na ugonjwa wa ukimwi. Na tunahamasika sana kuweza kufanya kazi na mkoa wa Mara katika mradi huu na tunafurahi kuwepo. Kama ambavyo tumeelezwa, mradi huu ulianza 2018 katika mikoa miwili na mwaka huu au mwaka jana Oktoba uliweza kuja mkoani Mara chini ya usimamizi wa Amref. Na kama ambavyo tumeelezewa vile vile ndani ya mkoa wa Mara serikali ya Marekani imeweza kuwapatia Amref kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 5.2 kwa ajili ya utekelezaji, na tunatarajia kuendelea pamoja na mradi huu mwakani vile vile. Tumesikia mafanikio mengi sana ambayo nisingependa kuyarudia mengi, lakini moja ambalo limenigusa ni la watumishi wa afya. Mradi huu ndani ya mkoa wa Mara ina support watumishi wa afya wapatao 568 ambayo inawezesha huduma kufikiwa na wahitaji. Tunajua hili sio tukio dogo, kwa hiyo tunafurahi sana tukiona kwamba mradi umeweza kushirikiana na wadau na serikali ya mkoa, serikali za wilaya, halmashauri kuweza kuwezesha upatikanaji wa huduma kufikia wale wahitaji kule katika jamii.
Mwakilishi wa country director, wakati tunaenda kule, naomba umwambie Dr. Mahesh kwamba tunashukuru kwanza kwa kutuma kama mwakilishi, lakini tunashukuru namna ambavyo naendelea kuleta fedha. Sipigi debe, ila tulikuwa tunaomba tuendelee na Amref. Ninasema hivi kwa sababu nimekuambia nimefanya kazi na wadau wengine, najua tabia zao pia na response za miradi ni tofauti. Sikuambii kwamba walikuwa wanafanya vibaya, lakini wamezidiana. Nashukuru sana, karibuni sana.